Umeenda kuharibu, umesaidia nini? Unajua mimi siwatchangi video sana. Ndio nilikuwa napita huku kwa Bella na nilikuwa na watu naona watu wana comment, wanasema hapa Uncle Simeon wa Mary amepigwa risasi. Na nikasema acha niandie niangalie, na ndio nikaenda huko. Nimeenda. Nilipofika pale, kumbe wako ni cop wote. Cop hawana nguvu. Ni cop ndio wale wanakulanga 18. Sasa acha tujadiliane hapa kidogo. Hii ni family life na ndoa ni shida. Ndoa ni shida sana. Bella, you went somewhere. Why can't you give Mary advice? Unajua nikikuona you are bigger than Mary and you need to give Mary advice. Wewe na kiherehere yako. Unajua you are the witness and you may be jail. Unaweza fungwa. Mimi sijui venye hiyo kesi imeendelea, lakini unaweza fungwa. Kwa sababu number one, unajua you need to follow kitu inaitwa law kidogo, kuwe na akili ya law kidogo, usikuwe tu unajua doing things without education or without knowledge kwanza inaumiza watu sana. Be like Sina Dave. Be like Sina Dave. Je, ukipatikana kwa shida utajitoa aje? Can you just be like Sina Dave? You people wanafanya kazi ya YouTubers. Mnapatana na shida hapa nje. Be like Sina Dave. Can you copy Sina Dave's knowledge? Now naongea hapa kwa huzuni sana. Kwa sababu mimi kama mimi nilikuwa judge na mimi nimeona hiyo crime venye imeenda. Nimeona ile scene venye nimeona venye imeenda. Hapa kati ya Mary na bwanake, Mary ndio ako na makosa. I'm telling you the reality. I'm telling you the reality. Kwani surely amemshoot, but hajamshoot ya kukufa, ameshoot hapa. Na kama amemshoot ya kukufa, hapa ni mambo ya mawili. I'm going to explain the reason why amemshoot, and I'm also going to explain the reason why Mary ako juu. Okay, let's proceed. Unajua hata kama amemshoot, better muue. Because akimshoot na amemwacha hai, italeta mambo mengi zaidi. Ataendelea na wewe kwa court. Kazi yako itaisha, hata wewe unaweza jinyonga ama unaweza jisutiwa mwenyewe. Kwani nguvu ya police, bibi ni police, bwana ni police, hii nguvu mnapata wapi ya kuishi pamoja? Si moto lazima kuwe down. Sasa Mary ametoa ukali yake ya uaskari. Bwana yake amejaribu kukua cool sana, hata kama yeye amepatikana na makosa. Amekuwa cool hadi kitu ambayo imemwonyesha amshoot huyu Mary ni kitu kimoja tu, ni vitu viwili. Number one, Mary need a child. Na tujui kama mtoto ni mtoto amezaa kufa ama la. Number two, Mary amemthreaten, nitakufukuza kazi. Nitakufuta kazi, nita make sure umefutwa kazi. Bella ni kelele yake, hakuna kitu inasaidia. Ukiona, let me tell you. Unajua, tumejua Bella you are a woman like Mary. That's good and Mary alikusaidia sana. Lakini ukiona mahali kuna moto, ufai kuongeza moto. Unafaa uzime moto. Unazima moto design gani? Design ambayo unazima moto ni kupoesha Mary asikue juu. Bwana yake ako juu, yeye ako juu. Hiyo inaleta nini? Kifo.
Bunduki ni kitu ambayo huwezi ng'ang'ana nayo. Mtu akikushika bunduki, ukishika hivi, hiyo kitu ya kuachilia hivi alafu unapiga. Sitasema jina lake. Umeshika bunduki hivi, si unaachilia hivi. Kuachilia kitu ni rahisi sana. Rahisi. So I don't know the reason why people fighting na maneno by the word of mouth. Instead of Bella apunguze moto venye Wambua amejaribu kupoesha yule mwanamke. Amejaribu kurudi upande wa huyu. Anarudi huku na anarudi huku. Bella, wewe ungeke tunafanya hii, ungesema tulie, we are going to follow up, we are going to help you how to get this child. Saa hii amepigwa risasi. Wewe utasaidia nini sasa? Bege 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 bege. Bege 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 bege. Bege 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 bege. Hiyo haitatusaidia. Ukienda mahali, you need to find a way of getting peace. Usiende mahali unajaribu bado unapigana hata kama unamsupport mwanamke mwenzako. Ufai kufanya venye umefanya. Makosa number 1. Mimi nasema makosa ya kila mtu hapa. Huyu mwanaume ndio mwenye makosa kubwa. Yeye ndio makosa kubwa. Makosa ambayo inafuata Mary na Bella. Why do I say that? Hata kama wewe ni bibi yangu, ufai kunifuata hadi mahali niko. Mwanaume ni mtu ambayo hiyo sileti sijui inaleta sasa umalaya. No. Mwanaume ni mtu ambaye huwezi kufuatilia fuatilia hata umempenda kiasi gani. Hiyo nayo nasema ukweli. Huwezi kufuatilia ako wapi? Ako wapi? Hiyo utaumia, utakufa na pressure. Utakufa na pressure. Mwanaume hiyo wakati umemuona ndio wewe, ndiye ni wako. Akitoka, usimhesabu kama yeye ni wako. So long as ujichunge asikuletee ugonjwa. Why do people fight for in the relationship? Because of disease. They fight because of disease. Wataleta ugonjwa, wataleta ugonjwa. Ama amempenda zaidi. Nilisa kuambia nyinyi, ukipenda mtu usimpende sana. Ukiona mwanamke amepita hivi akiangalia hivi unakaribu kufe. No. Don't do it like that. Don't do it like that. Makosa ambayo imetendeka hapa kubwa. Na hii kifo Mary amemtafuta peke yake. Bella, huyo ndio umedanganya Mary. Mimi hapa I only allowed to track a criminal. You can't track someone who is not a criminal. Let me tell you the reality. Hiyo nguvu ya kutrack someone who is not a criminal umepata wapi? Number one, after tracking him, they were not having an affair. They were not in an affair with anything. He was just there. Sungemtoa hapo mvurute mwawe, bwanangu umekuja huko? Yaani nimekuja. Sasa mimi twende kwa nyumba. Ama mngoje huko kwa nyumba. It's not fair what you have done, Mary, hata kama umepiga risasi. Hapo umeenda vibaya. Number 2, bwana yako amejaribu kukua down sana, kukua mpole. Lakini Bella anakuweka moto, anafinya kidonda. Unazidi kushautia bwanako. I'm not saying like that because I'm a man, but I feel the pain which Mary is feeling. My friend. Sio poa na baridi. Sio poa kusautia bwana yako. Anaruhusa maneno, anaruhusa. Sasa hiyo nyumba watu wanaishi aje? These people have the case to answer. They have the case. They have the Question to answer. Bella, you are number one, you must answer the question. Mama, umepigwa risasi, but you're gonna ask the question hivyo, you're gonna answer the question hivyo. Buda, umepiga bibi yako risasi, you must give a reason why you shooted him, you shooted her. Because nikiangalia mimi sijaona reason why you are shooting her. Bunduki, wale wako na hasira hafai kutumia bunduki. Because you'll end up killing many people in the society. Mary, bunduki ya kujui, hata wewe ni police, bunduki ya kujui, bunduki inaua hadi police. Usiwahi sema si unanikera na kitu ambayo natumia. That's not the point. The point is you need to respect bunduki. Bunduki is something ikisawachilia inaenda. Hajui wewe ni police, hajui wewe ni president. Hata Obama risasi ilipata hapa. Barack Obama, si uliona ile risasi ilipiga hapa? Karibu ile na masikio yake. And it was, but then he was a former president. Na sasa ni president na bunduki ilipita hapa. Sasa huwezi leta panganga, wewe panganga panganga ati wewe sasa ni police, bunduki haiwezi kuchapa. Mimi sijui venye hiyo kesi itaendelea, lakini najaribu ku advise hao wanafanya loyalty test. Ukiona mahali kuna moto, usiongeze mafuta. Jaribu ku where you are there, you need to be neutral. That's all.